Wajua shida yenu nyinyi ni hasira. Like sasa mlikosana na mtu hamtaiongeleshana. Kwa mfano, wewe unasema yule ni ex wangu siwezi muongelesha. Hiyo ndo mentality by the Kenya. Like ex wako, si watu wengi wanaongeleshanga ma ex zao, alafu wanakuwa maadui wale wabaya. But sio kila mahali. Kwa mfano, ukikuja hapa US utakuja kurealize mambo ni tofauti. Unapata mtu na ex wake ambao walikuwa wamepata naye watoto wawili huko nyuma, wakaachana, bwana akaenda akaoa, bibi akaenda akaolewa. They are still friends. Kuna time wana meeting wanaenda na watoto au tingi wanashinda huko na watoto, na wakati mwingine wanakuja nao mabibi na mabwana zao wenye wako nao. Land like it's life normal. Like hakuna kitu tofauti, hakuna kitu special, na hata hakuna mtu anashangaa cause that's life. Mazie Kenya, eti ex wako eti amekwambia mmeet. We bibi yako si atakuja amue bwana ama bwana yako. Una meet na ex nini? Si uliambia mliachana? Sitaki kusikia simu za ex. By the hapa ni tofauti. Unapata msee amekuja OC, hiyo ndo kitu hamjui. Msee amekuja OC, anaulizwa power of attorney wako nani, anasema ni bibi yake. Ni sawa, wengine wanasema ni ex wangu tuliachana, tulikuwa na watoto wawili, mimi nikawa niko na watoto wengine wawili, lakini hiyo ndo power of attorney wangu. Ndio ana making decision zangu nikikuja OC. Yani hapa life ni funny manzi. Hiyo hasira tulikuwa nayo Kenya, oh siwezi ongea na huyo, hapana, hapa hakuna. Hapa mnakaa tu freestyle, friendly. Like hakuna ile chuki chuki mbaya manzi. Hiyo ndo kitu sijui nimesema nimependea, lakini siwezi sema nimependa. Naweza sema ni kitu imenishtua hapa. Ex wako is your friend. Like you keep in touch to the end. Manzi, hii mapenzi nayo uzunguni mambo tofauti kabisa.